Mambo tena mtazamaji wa Homeland Media KE, natumai ubuheri wa afya na ni furaha na fahari yangu tena kuungana nawe siku hii ya leo, siku ya 24 mwezi wa 5 mwaka 2023. Na hii leo kwa mara ya kwanza kabisa na kuletea makala kwa maana uchambuzi wa magazeti hapa nchini Kenya. Nazungumzia gazeti la Daily Nation, The Standard, People's Daily, The Star na hatimaye tutakuwa na lile la Kiswahili la Taifa Leo. Na mwanzo tunaanza na gazeti la The Daily Nation, na hapa habari ambayo imepewa kipaumbele ni kuwa Who owns Jubilee, yaani nani anayemiliki Jubilee. Hapa picha ambazo zimewekwa ni picha ya Rais William Ruto na aliyekuwa rais hapa nchini Kenya Uhuru Kenyatta. Na ikumbukwe chama hicho kimekuwa na pande mbili, nazungumzia upande wa Sabina Chege na Kanini Kega, vilevile upande mwingine ukiwa naye David Murathe na Jeremiah Kioni. Na hiyo jana ama siku za hivi karibuni, ikumbuke kwamba Rais Ruto alisema Sabina Chege kama my fellow party leader. Kwa hiyo Azimio ikiongozwa na Odinga imeonya upande ule wa serikali, yani President Ruto recognized Sabina Chege as my fellow party leader. Azimio's Odinga wants him to keep off his camp. Kwa habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 4 na 5. Na vilevile kuna habari hapa ambayo imepewa uzito kuwa Ruto nominates Mary Chebukati as the Revenue Commission chairperson. Huyu unazungumzia mkewe aliyekuwa kiongozi wa IEBC Wafula Chebukati, ndiposa aweze kusimamia kitengo hicho cha ukusanyaji ushuru. Vilevile hapa naona kwamba bipartisan talk in limbo as Raila withdraws team. Kwa mara nyingine tena muungano wa Azimio la Umoja umetoa viongozi wake ambao walikuwa wajadili yale mazungumzo ya upatanisho. Sasa hatujui kulikoni, lakini habari hii mtazamaji unaweza kuisoma katika ukurasa wa 5. Vilevile 16,000 job on the line as tea farmers halt operation after farm invasion. Kulikoni hapa? Haya utapata katika ukurasa wa 14. Haya, vilevile tukisonga mbele katika gazeti la The Standard, swala habari kuu ambayo imepewa uzito ni ile ile ya Jubilee, end game for Uhuru Party Brighter. Sasa kulikoni hapa haijulikani. Picha ambayo inaonekana hapa ni katika makao makuu ya Jubilee, vilevile picha ya Uhuru Kenyatta, vilevile wale viongozi ambao ni wa pande mbili, inazungumzia pande ya Sabina Chege na Kanini Kega, vilevile David Murathe na Jeremiah Kioni. The Jubilee war are turning nasty and Uhuru Kenyatta's jumped right in the middle. What happened in the faction win of losers and why is the flight in the wire and former head of state? Huku mambo ndivyo yalivyo, lakini ili kujua mengi basi jipatie gazeti hili la The Standard. Hapa utakuwa nyumbani ili uweze kusoma kwa undani kabisa. And 102 million gold scam, Chief Registrar Anne Kamani fights back. Hii habari utaisoma katika ukurasa wa 3, mtazamaji wa Homeland Media. A school hit by high cost of food and goods. Ikumbukwe siku za hivi karibuni gharama ya maisha hapa nchini Kenya imekuwa ikipanda, lakini kupata habari hizi kwa undani zaidi jipatie gazeti lako la The Standard. Basi hapa utakuwa umeweza. Nikisonga mbele sasa katika gazeti la The Star, habari ambayo imepewa uzito kabisa ni ile ile ya Jubilee, Uhuru on the verge of losing party. Kwa maana Jubilee, former President Uhuru Kenyatta's team is now clutching on the interim order issued by political party dispute tribute. Habari hii mtazamaji unaipata katika ukurasa wa 4 na 5 mtawalia, ili kuelewa ndani ya mambo jinsi mambo yanavyosonga. Na hapa Kalonzo move to consolidate backyard, train eye on 2027 race. Watu wanajipanga huko, wanasema mapema ndo best, lakini cha mno soma ukurasa wa 6 kujua undani zaidi kwa habari hiyo inazungumzia nini. Ruto names Chebukati's wife chairperson of CRA. Haya, hii ni ile ya Mary Wanyonyi Chebukati inaizungumzia kwamba ndiye amewekwa kuwa msimamizi Mwenyekiti kunradhi wa CRA. Habari unaisoma katika ukurasa wa 6 vile vile. Na sasa haraka upesi niende katika gazeti la People's Daily, na hapa habari ile ile tu ya Jubilee imepewa uzito. Who are Jubilee leaders? Agents fail to disagree. Who are Jubilee leaders? Agencies fail to agree. Haya gazeti mtazamaji unajipatia ndipo uweze kuona undani wa mambo. And Ruto owes MPs to pass tax bill. Na sasa ikumbukwe hiyo jana wabunge wanaoegemea mlengo wa Kenya Kwanza walikuwa na mkutano hiyo jana, na mambo mengi tu ambayo walizungumza, miongoni mwao ushuru, wifi, mtandao wa intaneti kupeanwa bure. Naona hapa mambo manne makuu yalizungumziwa, lakini ndiposa tuelewe undani zaidi unajipatia gazeti hili la People's Daily ukurasa wa 4 una mambo zaidi. Na katibu mkuu kwa maana PS quits under cloud of intrigue. And PS quits under cloud intrigue. Did Esther Ngeno jump or was she pulled inside the zero of the transfer of Mudavadi's office and triggered fallout? Sasa haya ya Esther Ngeno utapata katika ukurasa wa 9. Vile vile wale mashabiki wa Safari Rally kwa mara nyingine tena inasemekana kwamba Naivasha here we come, rally driver set katika ukurasa wa 28. Nikigusia gusia katika gazeti la Kiswahili kwa maana Taifa Leo, Jubilee kumeumana. Picha zile zile ambazo Sabina Chege na Uhuru Kenyatta ndizo picha ambazo zimewekwa katika ukurasa wa kwanza kabisa. Mzozo wa uongozi katika chama cha Jubilee unaendelea kuchacha licha ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuandaa mkutano maalum kwa wajumbe wa kitaifa kwa maana NDC uliowatumia wanachama waasi wanaoungwa mkono serikali. Hayo utasoma katika ukurasa wa pili. Na vile vile Mudavadi aagiza wizara igawe msitu. Hili utalipata katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 20 ni kwa Leicester Everton Rome mkononi. Leicester lazima washinde West Ham mechi za mwisho EPL. Huo ni ukurasa wa 20 utapata. Na JSC yatafuta kadhi mkuu Amadi Mtoni imeteua watu watano ambao wanaohitajika nafasi ya kadhi mkuu. Habari mtazamaji unajipatia katika ukurasa wa 3 vile vile. Siku ya kesho vile vile tutakuwa tunakuletea uchambuzi wa magazeti moja kwa moja kutoka hapa katika chumba chetu cha habari cha Homeland Media KE. Na siku zote tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii, katika mtandao wa Facebook, Twitter na Instagram. Vile vile unaweza kutufuatilia katika tovuti yetu kwa maana Homeland Media KE. Na habari hizi na nyingine nyingi tutakuwa tunakujuza jinsi tu zitakavyokuwa zinatufikia katika chumba chetu cha habari. Langu jina ni Nyaega Ndege.